Kwa hiyo hilo ni swala zuri la hekima ambalo amelizungumzia Sam Sasali hapa. Lakini pia Sam Sasali, ningependa tuongelee kuhusiana na maisha yako ya kifamily. Umeoa?
Mimi nimeoa mke wangu mwanamke, nimeoa mke mmoja, dini yangu ni Mkristo, kwa hiyo nimeoa mke mmoja. Mke wangu mimi ni daktari.
Okay.
Ni daktari kabisa wa kuchoma choma sindano.
Yeah.
Kwa hiyo yeye yupo, tunaingia mwaka wa 5 sasa hivi wa ndoa, na tuna mtoto mmoja na nusu. Mmoja tunaye sasa hivi amekuwa ni binti kako shule, lakini mwingine anakuja mwezi wa 12, mwezi wa kwanza hapo tukushapata mwingine. Kwa sasa hivi tunamalizia malizia hii ngwe ya kulea mimba. Kwa hiyo familia ninayo, na kiukweli kabisa nampenda mke wangu, napenda familia yangu.
Sawa. Yeah.
Kwangu mimi familia kwanza, kwa sababu naijali.
Okay.
Nisipojali familia, mimi nataka niwe mfano kati ya mastaa wengi sana. Mastaa wengi sana wana sifa kutokuwa na kutunza familia zao, kutokuzingatia familia zao, kuingia kwenye migogoro ya ndoa zao. Siku inapotokea interview kwamba kati ya masuperstar walioishi muda mrefu na wake zao, mimi nataka niwe mmoja wapo, kwamba ustar hauna uhusiano kabisa na ndoa yangu. Kwa tuongea kwa mastaa wanaanza kudharau, wanamuona kama mke wake alioa yule alikurupuka, aendani na yeye, aendani na hadhi yake. Lakini ukweli mimi sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho.
Okay.
Yaani mke wangu ni mzuri, nichagua mwenyewe, mtoto mzuri ana mwanya, mtoto mzuri ana shape, ana akili zake kichwani, kwa hiyo sioni sababu ya kumtesa. Binti yangu nataka agundue kwamba aliwahi kuwa na baba ambaye alifanya mchango mkubwa sana kwenye nchi, na ni mraise kama mtu ambaye ana feel proud.
Sawa sawa.
Na Mungu alivyokuwa wa ajabu na mitego, amenipa mtoto kwanza mwanamke.
Bwana.
Kwa hiyo nikikumbuka sarakasi zangu za ujanani, inabidi binti yangu nianze kufanya mazoezi mapema kabisa ya kujipanga.
Sawa sawa, samaki mkunje angali mbichi.
Kuna mbwa mwitu wengi sana huko mtaani. Babako ni mbwa mwitu aliyestaafu. Kwa hiyo inabidi wewe ukae. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vya kuraise.
Yeah.
Lakini najifunza kwa watu kama kina Obama, najifunza kwa watu kama kina Rais mstaafu Kikwete, ambavyo familia yake, watu wake wana feel proud kuwa naye.
Sawa sawa.
Mimi mke wangu hapendi kutoka kabisa kwenye TV. Yeye ni mtu ambaye ni mkimya sana, hapendi kutoka kwenye TV.
Okay.
Na ila mtoto wangu mimi anapenda.
Yeah, anapenda.
Anapenda sana kupiga linki za hatari. Yaani hata tukiwa nyumbani tunachukua, anataka achukue mic turekodi kwenye simu, anapiga linki.
Alishakwambia yeye yani ndoto zake, dream zake aje kuwa nani?
Kadogo, kwa hiyo akawezi kujua tofauti ya ndoto ya nini. Akienda kazini kwa mamake anachukua madudu ya kupimia, lakini nikimwekea tu mic njoo anabwaga kila kitu, anakuja huko. Kwa mimi naamini kwamba litakuja kuwa mzungumzaji mmoja likubwa sana, pengine mtangazaji mkubwa sana kwa baadaye.
Sawa sawa.
Na mara nyingi sana mimi naendaga naye kazini, naenda naye. Siku nyingine naenda kufanya kazi za MC, naenda naye. Kwa hiyo nataka nimuonyeshe kwamba babake kwenye kichwa chake kwa anakuwa ajue babake anafanyaga nini.
Sawa.
Mimi sifichi kazi yangu ninayofanya, mwanangu nataka ajue kwamba akiniona nimeleta nyumbani ugali, babake nikuja kuongea mahali, kwamba kuongea na yeye nalipa.
Okay.
Kwa hiyo tu baadaye ategemea Mungu, kama amemchagua kwa mtangazaji sawa, kama amemchagua kwa daktari sawa, kama amemchagua kufanya kazi nyingine yoyote, Mungu ndio huwa anapanga maisha yetu.
Okay, sawa.
Tunavyovisomea sivyo ambavyo tunafanyia kazi. Kwa hiyo familia yangu mimi iko poa, wako zangu, upande wako zangu na respect. Kwa familia ya wazazi wangu na wadogo zangu mimi na respect. Kwa hiyo mimi ni mtu wa familia.
Mtu wa familia.
Mtu wa familia sana. Weekends mimi ndo siku ambayo tuseme Jumamosi ndo siku ambayo sindai kazini. Lakini Jumatatu mpaka Ijumaa mimi niko kazini.
Na ratiba yako ipoje Jumamosi?
Jumamosi mimi nashinda na familia. Kuanzia siku mke wangu ameenda kazini, mimi ndo nakaa na watoto na nitafanya usafi, nitakapo, nitatoka, tutaenda out. Mtoto wangu pia namfundisha kuogelea, kuna mpaka kwenye swimming vya watoto vile. Jioni kama siku jioni nina kazi ya UMC, basi nitamchukua nitarudisha nyumbani, wanaenda kupumzika. Kama sina kazi nakaa nao mpaka jioni, tunaenda kula out na baadaye narudisha. Jumapili nina kipindi asubuhi, nikitoka kwenye kipindi naenda kanisani, nikitoka kanisani nakaa na familia. Kwa hiyo ndo muda pekee ambao sana nakaa na familia, kwa sababu ndo wote tunapatikana. Hizi siku zingine zote ni kazi kazi, bumper to bumper, tunasaka hela tukunje noti kabla hatujafa.
Sawa.
Naogopa siku mimi nikishakuwa nimekufa, watoto wangu kuja baba yenu alikuwa maarufu sana, alikuwa anahojiwa mpaka BM TV amemuhoji nini na nini, alafu hawaoni ulichokuwa unakifanya kwenye maisha yao.
Hiyo inasikitisha sana.
Yaani watachukua fimbo kuja kwenye kaburi pale, watatandika. Yaani wewe baba ni upwege kabisa. Ulikuwa na fursa ya kufanya, kwa nini hukufanya? Kwa hiyo lazima nifanye, ni watunze, ni walee, ninachokipata basi ni kwa ajili ya familia. Kwangu mimi familia kwanza, Mimi mambo mengine yanafuata.
Okay. Mimi nakuamini Salim Sasali, nakuamini kwenye swala zima la malezi. Naamini utakuwa yani ni baba bora kwa kifupi.
Of course.
Baba bora ambayo unajaribu kukea vizuri familia yako. Sasa tujaribu kuangalia kwenye upande wa wazazi. Wazazi, kuna siku nilikuwa natazama TV nikaona umemtania baba kidogo, umemwambia alikuwa ananichapa sana huyu. Yani mahusiano yako na babako, yani ule ukaribu wenu ule upoje?
Babangu sasa hivi ndo amekuwa rafiki yangu sana. Mimi kwetu ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo babangu amekuwa rafiki yangu sana pamoja na mama. Ila utotoni ukweli ni kula mbata za kutosha.
Bana.
Mimi na baba yani hatukuwa na sio kama tulikuwa tuna ugomvi. Ila mimi na baba zilikuwa zipandagi. Kwa sababu unajua baba kidogo tu atanitandika. Alikuwa ananinyosha kweli. So mimi katika watoto ambao wamemsumbua, mimi ndo nilikuwa mmoja wapo. Baba alikuwa na wishi kitu fulani, lakini babangu mimi ni mshikaji wangu. Yaani sasa hivi ni mshikaji wangu sana. Na ushikaji wetu ulianza mimi baada ya kumaliza wakati naelekea form 4. Babangu aliniuliza siku swali, unataka kuwa nani kwenye maisha yako? Nikamwambia nataka kuwa daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Nilimwambia kwa ujasiri kabisa. Wakati huo ninasoma science, babangu alicheka sana. Yaani sidhani kama alicheka kama kulitoa tena.
Bwana.
Akaniambia wewe uwe daktari? Yaani haiwezekani. Na baba mimi ukweli sija daktari mpaka leo.
Yeah.
Kwa hiyo baba by then baba nikagundua kwamba baba kuna kitu anachokiona kuhusu mimi ambacho mimi sikijui. Na babangu alikuwa yuko tayari kunisomesha. Yaani sio kwamba tulikuwa tuna hela sana. Sisi tumezaliwa wanne. Kwa hiyo babangu mimi ni mchungaji tu. Kwa hiyo alikuwa anapata fedha, anaenda nikimwambia baba mimi nataka kwenda huku, ananisomesha. Anaamini katika mimi. Kwa hiyo baba, mama ni washikaji zangu sana. Nimepata wakwe zangu, mama mkwe mimi ni mshikaji sana. Baba mkwe mimi alifariki. Kwa hiyo mama mkwe ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mimi yani ikitokea ile issue mara pap na issue. Yani wazazi wako hapa.
Bega kwa bega.
Bega kwa beba na bega kwa bega. Mimi sio watu ambao wanaposti babao zao siku ya wazazi sijui nini. Mimi mzee yuko hapa town.
Sawa sawa.
Kwa hiyo weekend nini naenda. Mzee anaweza akakaba na mwanangu hapa hali sio tete kidogo. Na ngoja nifanye mchakato namtumia. Na babangu anajisikia proud sana kuwa mimi mtoto wake. Kwa sababu mimi natoka kwenye TV. Kwa hiyo wakati mwingine hata yani jina limemfungulia sana milango yani.
Yeah.
Akienda mahali anasema mzee unaitwa nani? Ah, mimi mzee naitwa Nathaniel Sasali. Yule Sasali yule TV nani yako? Yule mwanangu anaongea vizuri mwenyewe. Yule mwanangu wa kwanza kabisa yule.
Bwana.
Kweli yule mwanao yuko vizuri sana bwana, mzee anamhudumia. Mzee anambia bwana, nilikuwa mahali leo nimetaja jina lako tu limenipa kiki. Kwa hiyo endelea bwana, ishi vizuri na watu nini na nini hivyo.
Sawa sawa.
Kuna wengine ndio kufanya kazi zao za kawaida hizi. Kwa hiyo ni wakigundua kwamba yule ni babangu, yani wanaenda hivyo. Mazangu mimi ndo swaiba.
Bwana.
Yani mazangu mimi ndo swaiba hatari. Yani issue kama zilikuwa zamani kimeo zote nilikuwa napitisha kwa mama.
Ai alikuwa anazisipsi.
Anazisema kwamba usimwambie babako atakukunguta. Kwa hiyo mama yupo, kwa hiyo yuko fresh, tunapigana story. Kwa hiyo wazazi mimi yani wako poa sana.
Wako poa.
Na nimejifunza kwao, nimeiga kwao, hapo walikuwa wanatujali sisi, hatukuwa na uwezo mkubwa, lakini walitufikisha sisi wote. Mimi niko hapa Bongo, mdogo wangu anafuata yuko Marekani, mdogo wangu wa tatu alikuwa Mwanza, mdogo wangu wa nne ameolewa, anafanya kazi kwenye makampuni makubwa kabisa. Lakini sisi wote tunasoma international schools. Hizi hizi ungaunga mwana tumeenda shule, tunakomaa. Tukirudi mzee anatuambia jamani, mimi darasa ambalo sitalisahau katika maisha yangu ni darasa nililosoma, darasa la pili. Mdogo wangu ananifuata ambaye yuko Marekani, tulikuwa tuna share viatu. Mimi darasa la pili sio kama mstarini. Kwa sababu baba hakuwa na uwezo wa kutununulia viatu pea mbili.
Okay.
Kwa hiyo darasa la kwanza alikuwa akitoka saa 5. Ananikuta mimi kwenye mti kama hapa, namsubiria anipe viatu, ndo nampa viatu vingine yeye vya magongo tu vya kuingiza hivi. Anarudi zake home.
Du.
Maza alikuwa asubuhi tunauza maandazi, mchana anauza karanga. Darasa la pili mpaka la sita tumesoma katika mazingira hayo. Lakini kwa baba tunamalamikia tununulia viatu. Lakini kwa kila jioni babangu na mamangu tulikuwa wanafanya, alikuwa hakosi kutuambia, hakosi kutufanya ibada pamoja na sisi, tuambia jamani, mambo yanapita.
Yeah.
Mama alikuwa na msemo, anatuambia siku njema huwa haziongozani, na zikiongozana hivi hazirudii tena. Na vile vile siku mbaya huwa haziongozani. Sasa kama miaka mitatu, lakini kuna siku ukilipata tu tobo hivi hazitarudi.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hicho tulichopitia hichi ni changamoto ya muda.
Yeah.
Leo hii ndo nakumbuka maneno ya mama alikuwa anayaongea. Lakini kila jioni ilikuwa lazima tusali pamoja, lazima waongee na sisi.
Tunaona ni maisha ya kawaida tu ambao yani tunajilinganisha na watu wengine tulikuwa tunakaa nao. Mtu ambaye mimi nacheza naye utotoni yani kabisa tumekuwa pamoja, Ridhiwani Kikwete. Tumecheza wote mpira, tumekuwa wote Magomeni nini na nini. Wenzetu angalau walikuwa mtoto anakuja kwenye mpira amevaa ndala. Yaani kwa mambo safi kidogo. Sisi unaenda peku. Na mimi na juzi nimemtania. Akija na ndala mimi nilikuwa naiba, yani naondoka nazo. Yaani kwa nini ana ndala mimi sina? Lakini kutokana na ile hali baba alikuwa ananichapa, ananikunguta, lakini leo mimi nimefanyika kuwa mtu wa maana, watu wananisikiliza, kile kichapo kimenisaidia. Asingenichapa ningekuwa wapi? Mpaka nyinyi mnanitafuta nafanya interview naongea na ninyi hapa. Kuna watu ambao wamecontribute kuwa hivi nilivyokuwa, hususan familia yangu, yani wazazi, baba na mama.
Kwa kweli wazazi wa Sam Sasali mnahitaji pongezi za hali ya juu kabisa. Naamini mwe mfano katika miongoni mwa wazazi ambao wanawalea watoto wao katika yani maisha fulani hivi ambayo yanaweza yakaja yakampa baadaye mafanikio fulani, yani umuongoze system mzima ya maisha mtoto. Naamini na ndio maana hata wewe huku ndo ulikoiga mfano.
Oh, of course mwanangu.
Babako ni pastor.
Ni kweli babangu ni pastor.
Wakati unakuwa ulikuwa unajua kabisa kwamba baba ni pastor au huu pastor amekuja baadaye baada ya miaka hivi karibuni?
Babangu mimi alikuwa anafanya kazi Dobi zamani kabla kuwa pastor. Alikuwa na hela.
Okay.
Alipokuwa pastor akaachana na mambo ya kazi yale, anaenda kumtumikia Mungu. Mimi unajua brother, kwetu wadogo zangu wote ni warefu. Yaani mimi kutokana na zile shida mzee wakati na mimi nimezaliwa utotoni yule mdogo. Mzee ndio kameacha kazi. Kwa hadi uji ulikuwa ngonga mwana. Mimi ndio nina kimo hiki, lakini mimi ni yani ndugu zangu wote warefu. Kutokana na lishe duni ilikuwa inapatikana. Lakini silaumu kwa sababu ndio ilikuwa ni njia mzee alikuwa amechagua ya maisha. Na kiukweli umri baada ya kuwa mkubwa ndo nilikuwa na ujasiri kwa sababu babangu mimi ni pastor. Mimi nilikuwa sina ujasiri. Yaani nilikuwa naona katika kazi za dharau mzee alizochagua nilikuwa pastor.
Bwana.
Ile hizo kwa pastor kweli, pastor hana hata gari.
Sawa sawa.
Babangu alikuwa na pikipiki tu 110.
Bwana.
Anatupeleka sisi shule na kurudi. Sasa kuna shamba Kibaha, ndio maana zilikuwa nazo. Nyumba kuja kujenga sisi shamba la shule tukua watu wakubwa kabisa ndio wajenga nyumba. Kwa hiyo hatukuwa na maisha ya anasa.
Sawa sawa.
Tunakuwa sisi ndio mzee anahaswa, anahangaika na injili. Kwa hiyo lakini kuuliza babako anafanya kazi gani? Nikamwambia babangu mimi mfanya biashara. Nilikuwa sina ujasiri sababu babangu mimi mchungaji au babangu mimi pastor. Kwa sababu nilikuwa ni kazi ya aibu. Ni kazi ya nini? Ndio tofauti.
Kwa hiyo ulikuwa una hide yani.
Ndio maana mimi hadi kesho ukiniambia ni mchungaji bado nina ile picha ya mzee kwamba mimi nitahaswa, yani nitainyeka kisha namna. Lakini mdogo wangu mimi ananifuata, yuko Marekani, ni mchungaji. Yuko vizuri tu, ana maisha yake vizuri, yuko Marekani, anafanya hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usiku hizi angalau kidogo uchungaji una brush brush nini nini, nakshi nakshi za kutosha, una shine hata ukijita hata kusema mwanangu mimi pastor, hata ndo kuelewa yani kidogo ana pay attention.
Una shine kidogo yani, unakuwa na muonekano.
Enzi hizo. Mimi yule babako nani anafanya biashara mmoja hivi yani mkubwa tu.
Kubwa tu. Sawa sawa. Sasa tujaribu kuzungumzia swala la siasa. Umeona? Tumeona kabisa yule mtu ambaye ulikuwa naye kwa mara ya mwanzo, Hudson Kamoga, ambaye ulikuwa naye kwenye 360 pale, alipata fursa ya kuchaguliwa au kuteuliwa kwa kiongozi katika jamii fulani huko mkoani. Umeona? Sasa ikitokea hiyo fursa ikaja kwako wewe, uko tayari?
Hapana.
Uko tayari?
Siko tayari.
Reason?
Na hata uongozi unajua wanaoteua mimi siko tayari. Na narudia tena, siko tayari. Kwa sababu zifuatazo tatu.
Do.
Moja, uongozi ni haiba. Hiyo ninaamini. Na mimi nimekuwa ni muumini wa kuamini kwamba uongozi ni haiba. Inawezekana mimi nikawa ni mzuri sana kwenye kutangaza na sio kwenye kuongoza. Mnanipata vizuri hapo? Mbili, kwa serikali iliyopo madarakani ya hapa kazi tu. Kwa kweli mimi hiyo speed sina. Yaani ukweli kabisa, hiyo speed ya hapa kazi tu. Mimi napenda kazi na dawa.
Au vipi?
Nimetoka saizi kazini na kuja hapa nahojiwa na kuja za maji, nikitoka hapa na kupumzika na familia yangu. Lakini hapa kazi tu mimi siwezi.
Bwana, yaani kazi mwanzo mwisho.
Mimi siwezi, yani mimi napenda kidogo tule bata, nini, unakaa na washikaji mnapiga story. Mna mambo mengine mnayoongea kwenye maisha. Sio kila mkikaa bana ule mradi wa maendeleo, yani lile daraja, wale wananchi, mimi yeye siwezi.
Mara nahisi nitatumbuliwa hivi karibu.
Mimi sipendi mambo haya. Mimi napenda tukae tu, nifanye kitu ambacho ninakienjoy. Lakini cha tatu niseme kabisa kwamba niamini kwamba uongozi Ni vision. Unaelewa hapa? Mimi sijawahi kuwaza kwamba ndeti nitautoa mkoa kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Mimi sijawahi kuwaza. Au nitaitoa wilaya kutoka hapa kwenda hapa. Mimi sijawahi kuwaza. Mimi ukiniambia kwa mfano utakuonyesha kampuni ya media tuitoe hapa twende sehemu fulani, mimi naweza kufanya cha namna hiyo. Yaani nitatumia experience nilikuwa nayo, network nilikuwa nayo, nini na nini, tunaweza tukapiga hatua fulani. Lakini sio ndugu wananchi. Yaani itakuwa kwangu ni changamoto kabisa kwenye hilo jambo. Na zamani mimi nilikuwa napenda sana siasa. Napenda sana siasa na 2015 nilikuwa nataka kugombea ubunge.
2015.
Juzi tu hapa. Lakini nikajichekecha nikagundua hapana.
Yani wewe mwenyewe tu, yani ile hali yani ya kuwa kiongozi wa serikali.
Uzuri mimi nina marafiki. Mimi nitakushangaza. Addison Kamonga mimi sikutana naye 360. Mtaani, yani tuko wote long time kitambo. Tumehustle wote mtaani kwa shughuli pamoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mimi nimekaa naye ghetto kabla hajawa mwanasiasa. Akiwa anasoma Mbegani Bagamoyo. Ametoka hapo hata hajaenda ushirika Moshi. Mimi nimekaa naye Magomeni nyumbani, tunalala, tunatoka wote tunaenda kutafuta msosi, tunaenda kuhubiri injili mashuleni, tunakaa nao. Mimi nimekaa naye.
Yani bandika bandua.
Bandika bandua.
Sawa.
Ridhiwani Kikwete, mimi nimecheza naye mpira. Anthony Mavunde naibu waziri, mimi nasoma naye chuo.
Sawa sawa.
Na kwenye serikali, hata serikali za wanafunzi walipokuwa chuoni, mimi nilikuwa napenda ile, mimi napenda figisu. Yani by nature mimi napenda figisu yani.
Figisu.
Mimi ndio huwa napenda. Ila mimi kupigwa sipendi, ila kutengeneza miundombinu mtu apigwe, hiyo huwa napenda. Kwa hiyo hata 2015 mimi nilikuwa nataka kufanya siasa. Na siasa zangu nilikuwa napenda za figisu. Lakini mimi kwa sababu na marafiki.
Yeah.
Baadaye kabisa nikana mwana niambie ukweli kabisa. Unaona mimi nafaa kuwa mbunge? Wanaambia hamna kitu.
Oh, rafiki zako ndo wanakupa feedback hizo.
Alisababisha kabisa nikangoa gari wife. Naambia wife, unavyoniona mimi nafaa kuwa mheshimiwa mbunge. Kwa sababu yangu kweli nikwambia utakasika basi takasika. Sasa sio mbunge.
Bwana.
Nikaona mpaka mtu nilala naye kitanda kimoja anioni. Mimi sijilazimisha.
Du. Safi sana, nimependa yani unajaribu kumshirikisha mwenza wako kwenye jambo lolote lile ambalo ni jambo ambalo wanaume wachache sana.
Unajua mimi nikipooza nyote mtanikimbia. Yaani mimi nikiparalyze wote mtanikimbia, yeye ndo nitabaki naye.
Ya, yeye ndo atatake care kila kitu pale.
Hata nisafishe hata nina nini. Sasa nisimuonyeshe huo umuhimu nikishakuwa nimekwama. Nimuoneshe huo umuhimu leo. Bro, mimi nikwambia ukweli. Kabla ya kufika hapa nilipofika kumshirikisha, mimi nishapigwa sana. Sio kupigwa kwa maana ya ngumi, kutapeliwa nini na nini. Watu wengi sana kwa sababu nilikuwa najiamini mimi mjanja. Yaani kwa naamini historia yangu inaweza kunilinda. Mimi nimezaliwa Manzese, nimekulia Magomeni, nikaanza kuishi Kinondoni, nikaishi Sinza.
Sawa sawa.
Kwa kote mimi nikutana na wajanja wajanja tupu tu. Kwa mtu akinizingua naenda naye sawa. Issue ikaja sasa. Kila mjanja na mjanja wake.
Ya, ni kweli.
Mimi nimewahi kuibiwa mashamba.
Bwana.
Mimi nimewahi kutapeliwa gari. Mimi nimewahi kutapeliwa nyumba. Kwa maana kwenda kupanga. Watu kibao kuna watu ambao wachukua 20,000 30 laki hivi. Wengi sana wamechukua hela zangu. Sasa niligundua katika vitu ambavyo mke wangu anavyo, ana jicho ambalo mimi sina. Yaani nikiambia tu kuna mshikaji nataka kufanya naye biashara, ambaye tukamuona. Tena baada kutambulisha, bwana huyu mke wangu nakuja naye hapa, yeye anakaa pale, si acha tuongee hapa. Tutaongea tukirudi nyumbani, mwanangu, acha naye.
Hamna kitu hapo.
Hapo mna kitu, ah wewe bwana sasa hamna kitu. Kama unataka endelea naye. Kuna siku niliwahi kumbishia. Akaniambia wewe na huyo jamaa hata mkifanikiwa kujenga msingi tu hilo banda, mimi nakupa hela kumalizia juu. Nikamwambia wewe mwanangu, hadi wa msingi wetu tulikula. Yaani tunakula 50,000.
Bwana.
Alafu mchango tuchango kwa ajili ya project tutakayoifanya 30,000.
Du.
Kweli hatukufanya kitu. Baada hapo akaanza kugundua, kuna vitu ambavyo nikimshirikisha atanipa katika engo nyingine ambayo sio engo ya kwangu. Kwa sababu yeye sio mshindani wangu, ataniambia tu ukweli. Kwa hiyo nilipomuuliza kuhusu ubunge akaniambia wewe mwanangu sio. Yaani endelea tu kutulea hapa home, utakachofanya cha kwako nitakwambia. Kwa hiyo tokea kutangaza, nikitangaza hivi, yeye yani watu wanashoboka huko mtaani, yeye hata taarifa hana. Ajabu sasa utasema huko home unarudi.
Sawa.
Na ukifika home wewe humu ni husband and father. Full stop.
Kwa hiyo maarufu yeye ni anashangaga ile hapo, unaona mwanangu una IQ wewe nini nini, anashangaga wewe IQ kaipata wapi? Yeye anaona mimi kama mume wake tu wa kawaida.
Kwa sababu amekuzoea kwa vile upo naye,
Ndio hicho kusema, kwa sababu tunamshirikisha. Kuna vitu vingine mimi huwa na vipresent, yeye ndio ananiambia. Yeye sio, nakwambia yeye sio mwongeaji mkubwa sana, lakini kwa sababu ana issue ananiambia bwana, hapo ukitaka ufanikiwe fanya 1 2 3. Sasa mimi nikivaa ule uhusika, unajua dadeki huyu ndo.
uwe na familia yako, namaanisha kwamba watoto pamoja na mkeo, kwamba mkeo nao pia anachangia kwa kiasi fulani kufanya hichi jambo fulani ambalo unalifanya, sawa. Lakini vipi yeye alishawahi kukwambia kwamba yo mimi nafiti sehemu fulani mume wangu, na wewe ukajaribu kumpa ushauri kuhusiana na hicho jambo?
Yes. Kuna haya ma network marketing haya wanafanya fanya gongea bembelezaga nini, sio kambembeleza huko ofisini kwao. Akaja mwenyewe na issue. Kaambia issue gani? Kanieleza pale, kaambia kwa hiyo naomba uni boost. Mimi natoa 500,000 na utoe 500,000. Kaambia chukua kwenye account. Mimi nasema kutakia heri.
Kweli.
Akaambia kama hujapenda, kaambia yani, nakwambia mke wangu ile kazi utakao unajua domo, wewe una domo. Network marketing. Wewe unavyokujua. Yaani jambo paka ulizo una jambo la kuongea. Akamwambia mangu mimi naweza. Akamwambia basi tusigombane. Lakini kiukweli sikuone katika network marketing, sikuone. Sasa safari hii nitakuprove wrong. Alinunua mzigo akaishia nyaya, tukawa tunatumia tu ndani mule. Dawa za meno nini tunatumia mwezi wenyewe.
Du.
Mzigo vipi? Emu imelala hii, emu imelala. Kwa hivyo anacheka tu, kazi ngumu. Nikamwambia nilikwambia.
Oh, kwa hiyo ikabidi akubaliane na wewe pale.
Yeah, kwa hiyo anacheka.
Sawa sawa. Sasa nadhani tunaelekea mwishoni kabisa wa interview yetu. Tujaribu kuzungumzia ile concert ambayo unaiandaa hivi karibuni.
Tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2017 kuna event kubwa sana ya wanafunzi. Nimekusanya, hii ni event ya gospel na kusanya wanafunzi kutoka vyuo vyote vya Dar es Salaam. Event inafanyika Tanganyika Packers. Kutakuwa kuna wanamuziki wa gospel, atakuwepo Angel Bernard, atakuwepo Upendo Nkone, atakuwepo Masanja Mkandamizaji, atakuwepo Ipiana Kibona, watakuwepo Rivers of Joy International, atakuwepo Samuiona, Salandosi, Miriam Mauki, wote watakuwepo. Lakini pia itakuwa kuna speakers watakuwa wanazungumza.
Na wewe mwenyewe ukiwa
Hapana, mimi nitakuwa nalisongesha tu kama MC. Kwenye platform atakuwepo mchungaji wangu Dr. Huruma Nkone, atakuwepo Eric Shigongo, atakuwepo Chris Mauki, atakuwepo Dr. Kinyondo na atakuwepo mama mmoja vijaji mstaafu. Ndio tutakuwa naye akiwa wanazungumza. Ni free event.
free kabisa.
Haina kiingilio. Wanafunzi kutoka vyuo vyote Dar es Salaam na waalika katika viwanja vya Tanganyika Packers kuja kufanya kushuhudia event hiyo tarehe 10 mwezi wa 11 2017.
Okay, tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu 2017 ndo event itafanyika pale Tanganyika Packers, sio?
Sawa kabisa.
Okay. Labda wewe kuna hali fulani hivi wanasema eti sio hali, yani karama fulani hivi kama ya uchekeshaji.
Mimi huwa ananiambiaga, alafu mimi ambacho kinishangaza anacheka nini? Kwa sababu jambo hili ilikuwa mimi sijioni kama linachekesha kiivo, lakini watu huwa wanacheka. Na comedy, rafiki yangu kwa mtu ambaye mimi nimewahi kumshika mkono kabisa, MC Pilipili, huwa ananiambiaga yeye alipata courage ya kuweza kuchekesha Dar es Salaam baada ya kuona mimi niko kwenye stage. Akasema mbona jamaa kama huyu jamaa anafanya hivyo watu wanacheka, kumbe mimi naweza kuchekesha. Kwa hiyo watu wananiambiaga mimi naweza kufanya comedy, naweza kuchekesha, lakini sija kusema mwanangu ngoja siku moja nichekeshe yani. Mimi huwa siwezi. Nila naona nikiongea tu anacheka. Kwa hiyo naona nadhani na hiyo karama pia sijaamua tu kuitumia. Labda siku nikikwama maisha mwanangu, nitalichukua na hilo jembe nikalimie.
Bana, safi sana Sam Sasali. Lakini sasa kwa mfano pale kwenye 360 kuna taarifa ambazo zinahusu serikali, taarifa nyeti. Wewe uko tayari kuzisoma pale?
Si mimi sikuwa niko tayari, mimi huwa ninazisoma. Taarifa yetu kuhusu serikali huwa ninazisoma. Na as long as mimi nakuwa nina uhakika na hizo taarifa. Kwa sababu kuna taarifa za kusoma, alafu kuna taarifa zenyewe unaweza kuzipata. Mfano ukiona leo issue ina trend, unajua issue kesho itatoka kwenye magazeti. Kwa hiyo mimi ninachofanya huwa naiwahi ile story. Natafuta develop the story.
Ya hilo jambo kwamba okay, hii imeishia hapa. Je, ilifanyika vipi katika hilo, ilikuwa vipi? Kwa hiyo siongei tu ile ambalo nalisoma la kuhusu serikali, lakini nataka nigundue behind na hiyo story pia ilikuwepo. 360 platform imenipa nafasi na access kwenda sehemu mbalimbali. Naweza nikachati na wabunge, naweza kumuuliza speaker, naweza kumuuliza nani. Kwa hiyo ninapopata jambo mfano na bunge, nataka kuuliza bungeni wanasemaje. Nilipata jambo, kwa hiyo ninapokuja kuongea pale, nalibeba jambo katika engo nyingine pia kutokana na jambo lile. Lakini kama kuna issue ya serikali, kwa kweli huwa nawanyosha. Nawaambia kabisa.
Ulishawahi kupata vitisho vyovyote?
Vitisho sijawahi, ila maelekezo nimewahi. Sijawahi kutishwa.
Lakini ya nia njema tu.
Nia njema tu kwa maana kwamba kwa nini niamua kuconfirm taarifa? Kuna siku nilikurupuka na taarifa, nikaibeba kama ilivyo, nikaivaa,
Ndio.
nikainyosha kwa sababu ya mastori ya town ya huku. Baadaye nikaitwa sehemu inaitwa Twalipo. Ni sehemu ya jeshi. Sipendi kuongea mambo ya jeshi kwenye mic.
Okay.
Lakini nilipotoka pale mwanangu, nilijifunza kwamba jeshi sio mgambo.
Azee, mtazamaji wa BMTV Tanzania, bado niko na Salim Sasali na tushafika dakika chache tunamaliza kipindi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo ungependa kushare na Salim Sasali, unaweza ukapita kwenye mitandao yake ya kijamii kule, kwenye Instagram, Facebook ama Twitter, YouTube channel yake, maybe blog. Kwa hiyo labda tujaribu kuzungumzia kuhusiana na social network unapopatikana.
So, na website inaitwa samuelsasali.com. Hiyo ndo website ya kwangu. Ukienda Twitter naitwa Sam Sasali. Ukienda Instagram naitwa Sam Sasali. Ukienda Facebook tuseme common naitwa Samuel Nathaniel Sasali. Majina yangu yale matatu ya kitambulisho ndio ninaotumia Facebook. Ukienda YouTube naitwa Sam Sasali. Kwa hiyo kote brand name ni Sam Sasali. Ukienda kuweza kuwasiliana na mimi, ukienda kwa nimeweka namba yangu za simu, unaweza kunitafuta tukashauriana mambo. Mimi niko kwa ajili ya Watanzania, niko kwa ajili ya vijana.
Yupo kwa ajili yenu wa Tanzania.
Natamani sana watu ambayo changamoto ambazo mimi nimezipitia wengi sana wasizipitie, kwa sababu nilichokuja kugundua si kwa sababu pengine niliumbiwa vile, ili kwa sababu nilikuwa sina baadhi ya taarifa. Kwa taarifa ukizipata mwanangu unakanyaga tu 120 kwenye kona.
Kwa ushauri wa bure kabisa, yani kwa yule mtazamaji ambaye anacheki BMTV Tanzania kwa sasa hivi kuhusiana na maisha, kwa mafanikio zaidi, yani angepita njia zipi?
Moja, tuache maisha kulalamika. Ukilaumu haitatui tatizo lilokuwa nalo. Kama hauna ajira, hujapata ajira, usilaumu nchi haina ajira, si na nini na nini. Usilaumu, tafuta kujua unaweza kufanya nini. That's number one. Number two, jifunze kutengeneza network na watu. Regardless mitazamo yao ya kisiasa, mitazamo yao ya kidini, mitazamo yao ya kiimani, achana nayo. Ila wewe unajua mshikaji huyu nikiambatana naye atanitoa, au kuna kitu anacho mimi sina. Usema lakini Muislamu mimi nafanya kazi na Waislamu kibao. Mimi kuna michongo nimepata yenye hela, wamenipa Waislamu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi sikuangalia ile pale. Nilichokifanya ni halali, dini yake sio maudhi kwangu, dini yangu sio maudhi kwake. Kwa hiyo nimejifunza kutengeneza network na wakubwa na watoto. Cha tatu kwenye maisha ambacho naweza kumshauri mtu, usikate tamaa. Yeyote ambaye unamuona leo ni zamu yangu mimi ninahojiwa, kesho ni zamu yako kuhojiwa, kwa sababu mchakato unaopitia kwenye maisha ndo ushuhuda wa kwako utasababisha uhojiwe maswali mengi kwenye TV. Kwa hiyo mtu kama anatazama, ukiona katika ile uliokuwa nayo, jua ni season, jua ni majira wewe kupitia, na unapitia hapo sio kwa ajili yako, unapitia kwa sababu ya wengine. Mimi leo nilopitia hapa ni kwa ajili ya watu ambao nije kuwafundisha, nije kuwaelekeza. Mwalimu mzuri wa kufundisha ni yule aliyewahi kufeli hilo somo.
Ndo mwalimu mzuri.
Ndio mwalimu mzuri wa hilo somo.
Sawa sawa. Kwa sababu yeye anajua.
Wapi alikosea?
Yeah, of course.
Mtu aliyepatia tangu amezaliwa hajawahi kukosea, hawezi kujua. Kwa hiyo atakupa tu principles za kupatia.
Hawezi.
Lakini akiambia hivi what if isitokee? Brother, ndio maana mtaani tuna matatizo mengi sana, watu hawana ajira kwa sababu gani? Tunaambia ukimaliza shule, ukifaulu unapata kazi. Sasa tukwambia kwamba hivi kazi kama hamna.
Shida hiyo sasa. Bana, nafurahi sana nilikuwepo na Salim Sasali. Sasa hivi ndo tumefika tamati wa interview yetu ambayo unaicheki hapa kupitia BMTV Tanzania. Mimi naitwa Patrick Zakaria aka Pavic Party. Kumbuka kwamba tarehe 10 ya mwezi wa 11 Tanganyika Packers kutakuwa na event ambayo ameiandaa Ndugu yetu hapa Sam Sasali. Usisahau wanafunzi wote wa vyuo mnaalikwa free, it's free. Kwa hiyo haina haja eti kwamba eti labda sina pesa sijui nini, utatoa kisingizio gani? Kwa mfano amekwambia bure bure, na watumbuizaji wako wengi, umeona, na pia kuna wanasaikolojia pale. Nimesikia umemtaja Chris Mauki.
Atakuwepo.
Yeah, of course. Kwa hiyo mimi naamini huko kutakuwa kuzuri zaidi, yani kutakuwa na madini ya kutosha sana. Bila shaka utakuja kumshuhudia mwenyewe pale, atakuwepo kama MC. Asante sana kwa kutazama BM Tanzania TV ambayo inapatikana kwenye YouTube channel yetu inayofahamika kama BMTV Tanzania. Kwa hiyo usikose kusubscribe kitufe ambacho unakiona hapo chini cha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo, burudani pamoja na taarifa mbalimbali zinazohusu ulimwengu mzima kwa kifupi zinapatikana hapa hapa ndani ya BMTV Tanzania. Karibu sana. I say, mimi nafurahi sana kuwepo na wewe.
This is a BMTV.